Assalamu alaikum. Mimi na mume wangu kulitokea ugomvi kuhusu tendo la ndoa. Nilipomwambia kuwa hutaki swala la tendo la ndoa, nipe talaka yangu, akanijibu nimekupa talaka 70, hata sio tatu. Kisha mara akaniambia, akaniomba msamaha. Ndoa bado ipo kweli ama tunaishi tu? Maana nilimsamea. Subhanallah, mtihani hii sasa. Nafikiri tushawahi kuongelea masala haya hapa. Jambo la kwanza, masala ya talaka haya yamekuwa ni jambo la kuchezea kwa wanaume na wanawake wote. Mwanamke huyu kuomba talaka yake mwanzo ilikuwa ni makosa, na mwanamume naye kumwambia nimekupa talaka 70 vile vile ni makosa. Inapotokea matatizo kama haya, umeona mume wako akusikizi, waite watu ambao wanakuhusu, waite wazazi wako, waite wazazi wake, jamaa zake, maami zake, wajomba wake, watu waingilie kati. Kuna tatizo hapa jamani. Kila mara watu wajifundishe kutafuta suluhisho kuliko kuachana. Ndio unaona mara mwisho alafu inakuja na bana tumesameheana basi imekwisha. Kwa nini wewe leo utoe maneno ambayo baadaye itakuja kuletea matatizo? Hii maswali leo isingekuja lau kama watu wangechukua tahadhari ambayo itakana ichukuliwe. Umefahamu? Kwa hivyo ikiwa huyu mwanamume ametoa talaka akasema nimekupa talaka 70, kwanza hairuhusiwi kusema hivyo. Angefaa kusema nakupa talaka yako moja basi. Lakini ametoa talaka zaidi ya moja, inahesabika kwamba ni talaka moja. Kuna wengine anamwambia mke wake nimekupa talaka tatu kwa pamoja, haiwi tatu. Mwenyezi Mungu anasema at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Kwa hivyo akitoa hata zaidi ya hiyo itahesabika kwamba ni moja tu. Kwa hivyo hii moja itahesabika hata kama wamerudiana, watarudiana, lakini moja bado itakuwa ndani ya hesabu. Umefahamu? Kwa hivyo watu wanatakana wachukue tahadhari ya kuzilinda ndoa zao, sio kuzivunja. Nina mume wangu nimeishi naye miaka 4. Sasa hanitimizii tendo la ndoa. Okay, ili naye ni kama ile swali la kwanza ambayo labda nimeachia kitu muhimu. Unajua tendo la ndoa ndiyo nyumba. 98% ya nyumba ni tendo la ndoa. Ikikosekana hii, basi hii nyumba itaanza kuyumba yumba na mwisho wake unakuwa ni mbaya. Ndio maana hapa lazima ipatikane maelewano, ipatikane maridhiano. Vipi leo mwanamume anaishi na mke wake na hamtekelezei haja zake? Vipi mwanamke leo anaishi na mume wake na hamtimizii haja zake? Unatarajia aende wapi huyu? Unataka akafanye nini ikiwa kupata kwako wewe ambaye ndio halali yake? Sasa katika hali kama hii lazima ipatikane uwiano ya kuingiliana na watu kusuluhisha haya mambo. Huyu mume aulizwe kama ana matatizo ya nguvu za kiume, na mke naye aulizwe ana matatizo za nguvu za kike. Huenda ikawa ni matatizo ambayo inatakana kutibiwa, au labda ameshakosa hamu na mume wake, inatakana kurudishwa ile. Tufai sisi tunaangaliana tu. La, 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 inatakana watu wachunge. Hiki kitendo cha ndoa ndio kitendo ambacho kinajenga nyumba. Sikikosekana hiyo, unataka mtu aende wapi sasa? Kwa hivyo hii ni swali ambaye kwa kweli ni swali nyeti ambaye inatakana kila mara izungumziwe, na nyumba nyingi leo zinavunjika kwa sababu hii. Unapoona tu mtoto wa kike anaanza kupiga kelele, pata kujua mume wake naye ana matatizo. Na mume anapoanza kupiga kelele, mke wake naye ana matatizo. Mambo ya kitendo cha ndoa ni kitu cha msingi. Usimwache mke wako kama ambaye umemtundika tu kwenye bakora pale, kama bakora. Unamtumia wakati unamhitajia, wakati una haja naye unamwacha, wala hujali hisia zake. Na mke naye anamfanya hivyo juu ya mume wake. Hii ni makosa kwa kweli. Inatakana kila mmoja ajali na apate kujua kwamba hii ni haki yake mke wake na ni haki ya mume wake vile vile. Si kwamba ni kitu cha khiari, ni lazima ampatie, na kama kuna matatizo basi watafute matibabu na watafute njia nyingine ya kuweza kutibu hiyo matatizo ambayo wako nayo.
Assalamu alaikum shekhe, nini hukumu ya mwanamke anayepanda bodaboda na hali ya kuwa yule si maharimu wake? Katika mitihani ambayo imeikumba miji nyingi leo ni mambo ya bodaboda. Mwanamke hajakatazwa kupanda bodaboda ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo, lakini apande bodaboda katika njia ambayo dini yake imemfundisha. Asikae kiholela tu. Unamkumbatia mwanamume ambaye ni sio maharimu wako, unakaa nyuma ya mgongo wake, umejipanua, wala hujali umekaa vipi. Hapana, itabidi hapa kuna dharura ya kufanya hivyo na hakuna njia nyingine isipokuwa hiyo. Basi panda bodaboda, lakini usikae miguu yote umemwelekea yeye, bali elekeza miguu yako ubavuni, kando, mabega yako ndo ambaye sehemu yako ya mbavu ndo ambaye inamuelekea yeye. Na unaweza ukamshika sehemu za mfano kama shati yake ama ile nguo yake, lakini usimshike mwili wake. Sasa hizi ni mitihani ambayo inatukabili sisi, na wanawake wengi hawana hata haya. Anakaa ovyo, anafanya baadhi ya mambo, anamkumbatia hasa ule, anacheka ovyo ovyo. Hii yote ni kuonesha baadhi ya wanawake hawana hata heshima na nafsi zao wenyewe. Na hii ni matatizo ambayo tuko naye sisi.